Wanakuanga na masharti yao mingi. Bo.
But to me ukiniambia ati mapanga leo ilikuwa vibe na masilaha. Imagine sasa uko club na dance hapo, then kuna mtu ako hapo anapanga.
Okay.
But mi naona it's like unaona venye MC Zendiambo amefanya hivyo mpaka MCSK boss amemuongelea.
Mm.
It's like huyu jamaa venye amefanyia hiyo challenge this December kwanza ameangukia time nzuri sana. Hey guys, welcome to Wazito TV 254. My name is Bullet Olvy, ndo nakuanga chairman wa udaku, mimi ndo nawadakia na kuwapatia zile udaku ambazo zilifanyika, zinafanyika na pia zile ambazo zitakazofanyika. So guys, by the way, leo ukiniona hapa niko na Empress Coshy, si ndio?
Yeah, uko na Empress Coshy hapa.
Tuko na Empress Coshy. By the way, kuna hii dance mpya imekuwa iki trend, umeiona?
Ndani ya Wazito tuko na Mapangale.
Hii dance ya hii challenge mpya umeiona?
Yeah, nimeona hiyo challenge.
Hiyo challenge wewe unaweza semaje sasa kuihusu? Because dance ilitoka all of a sudden, naona tu mapanga le TikTok, mapanga le status zetu, status za watu naona mapanga le, mapanga le, nikashindwa mapanga le ni nini? Kuangalia napata it's like ni dance mpya, watu wana dance na mapanga. By the way, kama hujaona hiyo video, wacha tuweke hapo kwanza muone.
Herrera Kawange dhaka Mapangale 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 Mapanga wewe Mapangale.
Okay. So wewe unaweza sema aje kuhusu hiyo dance ya mapanga le?
According to me, Mapangale dance ni a normal dance like dance zingine, ni venye watu wamechukulia too serious.
Ati it's just a normal dance.
It's just a normal dance, like ni venye watu wamechukulia too serious, just a vibe, tuseme tu yani, si unajua ule si Mapangale ilitolewa na Zedhiambo, si ndio?
Yeah, MC Zendiambo.
MC Zedhiambo. According to me, it's just a move.
Ni move tu.
Ni dance tu as usual, kama kawaida.
So na hiyo tabia ya watu kwenda, most nimeona challenges mingi wamefanyia kwa supermarket. It's like sijui mtu anatoa panga, unawekea mwenzako kwa shingo.
Sioni kama mimi, sioni kama it's just a big deal. Juu Mapangale. Like sasa unaona hawa wenye wanaenda tuseme kwa super wana nini na mapanga. It's just normal. Si ati people are just taking it too far. Like yani it's just a challenge. Like ni venye ameweka hiyo mapanga le, so niliona wengine wako Naivas wameshika mapanga. It's just tuseme ni advert ama ni nini, but it's just a normal dance.
Okay, wewe kwanza hiyo mapanga le, wewe unaweza juu unajua ni mapanga le, venye sisi tunaijua ni mapanga. Si ni mapanga? Juu hata wanatumia mapanga, si ndio?
Mapanga, ni mapanga, ni mapanga. But sasa you people are just taking this thing too far. I don't think hata ilikuwa ifike hapo kwa watu wameshika mapanga. It was just a, like we si wewe una vibe.
Yeah, mimi na vibe na.
Kuna kuvibe. Huyo ni MC. Sasa alikuwa kwa mix na akavibe na that word mapangale. Ni watu tu wanaitake too far.
Okay, so alafu unajua tumeona hiyo video, tumeona mavideo zake mingi. Then after hapo pia tukaona Nasra Yusuf akiwa na anaitwangaje huyu boss wa MCSK?
Of course.
Ezekiel Mutua, wanasema ati hiyo ngoma inafaa, hiyo huyo jamaa anafaa ashikwe.
Of course huwezi supportiwa na kila mtu.
So
Huwezi supportiwa na kila mtu. Sasa Nasra Yusuf kwanza ni Muslim.
yeah.
Ni Muslim. Sasa unajua watu kama Waislamu wanakuanga na nini zao, wanakuanga na masharti yao mingi.
Ati masharti. Na
Mambo, yani as in nini yao ni mingi sana. Masharti zao, tuseme masharti ama tutumie term gani? Like sasa yeye ameichukulia ni serious. Nasra Yusuf ameichukulia ni serious. But ukiangalia kwa tuseme aje? Ukiangalia saa hizi vijana wengi hawajachukulia mapangale like ikue that violent nini. Unajua kina Nasra wameichukulia imekuwa kama violent, inaweza cause violent.
But sasa according to me ilikuwa tu vibe.
But to me ukiniambia ati mapanga leo ilikuwa vibe na masila. Imagine sasa uko club na dance hapo, then kuna mtu ako hapo na panga.
Okay, hatujasema ati watu waende na mapanga kwa club. Ilikuwa tu vibe. Those people that are taking too far wanaenda na mapanga kwa club, au sasa ndo wanakosea, but haikuwa ati watu waende na mapanga kwa club.
Ati watu.
It was just a vibe.
But mi naona it's like unaona venye MC Zendiambo amefanya hivyo mpaka MCSK boss amemuongelea. It's like huyu jamaa venye amefanyia hiyo challenge this December kwanza ameangukia time mzuri sana. Time yenye magigs ndio atapata mingi because ametry ni challenges zake zimefanyika fanyika. But on the other side pia, yes, Zendiambo.
Zethiambo. Si unajua bado ni kiki pia. Si unajua anajaribu kugrow audience.
So it's like
Sasa it's like pia yeye anajaribu kugrow audience, but kuna watu of course huwezi eleweka na kila mtu, unaona?
so unataka kusema
Ako na crowd yake. Kuna crowd yake of course yenye itamfollow juu ya hiyo mapangale, but si ati wako na ubaya ya kukata watu ama kwenda kwa club na mapanga. Ni crowd.
okay. Lakini si challenges zinafanywa na mapanga.
Zinafanywa na mapanga juu ni juu ya jina tu mapangale.
Okay, MC Zendiambo.
Ni same tu na venye angeka hapo maybe ma whatever.
Tuseme labda si anakuwa club DJ. So tuseme amekuja hiyo club yenye hii club yenye amezoea kukuja hapa LD. Acha tusitaje because of nini securities na kitu kama hiyo. Akikuja venye amekuja hivyo, vijana wangapi wataenda huko juu wajisikie.
Unaweza itaja tu
Wanangojea time ya challenge juu wanangojea time ya mapanga leo ndio watoe mapanga.
ndio watoe mapanga. Sasa si unajua hao ni watu wenye wana tuseme wanajaribu kuharibu nini ya mtu, jina ya mtu. Zethiambo yeye ametoa tu hiyo challenge for his sake. Hajatoa for the people's sake, unaona? Yeye ana chase.
In short tunakubali MC Zendiambo ni clout chaser.
Tuseme yeye si clout chaser, sijasema yeye ni clout chaser. Yeye anajaribu kupush nini yake, musical nini yake, career yake, at least apate tuseme followers.
Career yake.
Sasa unaona hiyo challenge imempea sana views.
Okay, sawa sawa, but all in all kwa hii issue ya who is wrong, it's like MC Zendiambo ako wrong kulingana na mimi.
Hapana, yuko wrong. Ako wrong kwa nini?
It's like huwezi ambia, huwezi hii sifu masila ama ni the same tu na drug na kuimbia drugs na kuimbia
Hasifu masila. Unajua ni venye watu nyinyi hamuelewi.
it's like
Anajaribu tu, it's just a vibe.
It's just a vibe. Okay, but mi pande yangu MC Zendiambo is ana clout chase na huyu ni mtu mwenye sahi anahitaji kupigwa makofi.
Ni vibe. Sasa unataka tumpige makofi?
Juu
Unataka apigwe makofi?
yeah, wewe ni sahi kila mtu ni mapanga le na hakuna mtu ana panga. Zingine ziko na kutu. Imagine mtoto wa mtu anakuja ile sijui mapanga le mapanga le na hiyo nini, it's like na hiyo panga ajikate huku ama ajikate huku na panga yenyewe imerust.
Haezi jikata, hata wewe unaweza jikata.
Juu most nimeona watu sijafanya, nilijaribu nikaona ndajikata.
Wewe umefanya hiyo challenge.
Nilikuwa najaribu hata sijapost of nini of late. Nikaona hapo nitajikata na sina nini, sina venye ningeweza sina insurance, sina nini, nikaona hiyo acha tuachane nayo.
Sasa ukaachana nayo.
Kwanza juu unasema umeisifu sana, umeipiga.
Hiyo challenge mimi nishafanya na sijajikata.
Umetumia panga.
Eh, nimetumia panga kwanza mpya.
But hapo tukiingia tukiwa serious, it's like MC Zendiambo hapo naye ame clout chase. Hapo naye tusidanganyane.
Kuge sasa sawa, ame clout chase. Sioni kama ame clout chase.
Yeah, it's clout chasing. It's okay, but so tu apigwe ama tumsamee tu kwa leo.
Mpige juu asirudie hiyo makosa, asipigwe.
Asirudie because it's like ame nini, it's like venye unasema ame clout chase. Obvious kuna mimi nasema ame clout chase.
Ah, mi nasema aje clout chase.
MC Zendiambo acha tumpatie.
Ako tu vibe yake.
Juu hii ni mara ya kwanza, hii ni mara hii ni
Ni mseto ako shughuli yake like si unaona ni MC. Eh, ameenda tu kwa club zime nice, zimeshika, amecome up na vibe nyi mumeitake serious. Unaona?
Okay, wacha tumsamee. By the way, MC Zendiambo acha tumpatie last warning because Tukiende
MC Zedhiambo, unaona venye wanakuongelea huku nje.
wacha tumpatie last warning MC.
Hebu toa sasa challenge ingine ya manyundole.
MC Zendiambo atoe challenge ya manyundo. So it's like MC Zendiambo, by the way, usirudi, yani it's like kama ni kutoa challenge, tutoe challenge poa poa za dance kama kina Gogo, kina anaitwangaje huyu MC wa MC Samde, vitu positive, si it's like ni vitu negative, vitu inaweza kuhurt anytime.
But unajua kila mtu ako na vibe yake. Huwezi ambia Zedhiambo atoe nini, tuseme vibe kama ya Gogo. Kila mtoto ako na vibe yake. Umeelewa?
Nimekuelewa. So guys, by the way, wacha tuachie hapo MC Zendiambo, wacha tumpe last warning. Akirudi tena hapa mara ya pili, it's like tutamshughulikia, tutampiga makofi ama tutaamua juu atakuwa amezidi, it's like nini inaitwangaje? Tutakuja na bunduki, si ndio? Next time.
Ananyoroshwa.
Next time hatutacheka naye tena. So guys, by the way, ukitaka it's like kama we ni msanii, by the way, na umepiga hesabu kama unataka kurekod ngoma na unapiga hesabu utarekodia wapi, kuna Anointed Production. Anointed Production inafanya muziki, inafanya video, audio, na pia kuna pia mapicha ukitaka picha quality unapigiwa hapo, yeah, and stuff like that.
Photoshoot.
So guys, ndio hii namba hapa chini ama call hii namba unaona hapa kwa screen, and see you next time, guys.